Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Moja ya majukumu ya wazazi, naomba niyasome muelewe kwa nini tumekuja. Mnaniruhusu? Haya. Kanuni ya umoja wa wazazi, wajibu wa jumuiya ya wazazi. Naomba tusikilizane ili hata wazazi mkiwaambia mseme kweli jumuiya ya wazazi ilifika na majukumu yake ni fulani. Jumuiya ya umoja wa wazazi imeundwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2012 sehemu ya 4 ibara ya 129 kifungu cha kwanza C, kifungu cha 3, kifungu cha 4 na kifungu cha 5. Naomba tusikilizane. Kwa hiyo basi, jumuiya hii ikiwa ni chombo kinachoongozwa na Chama cha Mapinduzi ina majukumu yafuatayo, myasikilize. Moja, kuunganisha nguvu za wazazi wilayani, mkoani na katika taifa ili kutatua matatizo ya elimu ya sekondari na ufundi kwa njia ya kujitegemea. Mbili, kuwahamasisha wazazi na wananchi kwa ujumla ili waelewe zaidi umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya binadamu na taifa ili kuwawezesha kutoa mchango wao wa kuendeleza elimu ya mwanzo, msingi, sekondari, ufundi, vyuo na vyuo vikuu. Tatu, kuwahusisha wazazi na kuwashirikisha wananchi kwa ujumla katika shughuli zote za malezi mema, utamaduni wa taifa na huduma za afya katika msingi wa kuendeleza mshikamano wa wazazi katika taifa letu. Nne, kueleza, kufafanua na kusimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa sera ya malezi kwa watoto na vijana wa Tanzania pamoja na kujishughulisha na maendeleo ya familia moja moja na taifa kwa ujumla. Tano, kuwahusisha wazazi na wananchi katika kutunza na kuendeleza mazingira kwa maendeleo ya familia moja moja na taifa kwa ujumla. Makofi kwa ujumla. Ndugu wanafunzi, hayo ndiyo malengo ya jumuiya ya wazazi kwa mujibu wa kanuni ya jumuiya ya wazazi inayotufanya tuje kuwaona. CCM oye! Baada ya kusema hayo, nimewafafanulia kwa utangulizi, lakini nilikuwa naomba, kazi yangu kubwa kama katibu wa jumuiya ya wazazi ni kufikisha salamu ambazo alizungumza mlezi wetu, rais wa nchi yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan. Alizungumza kwenye baraza la wazee la mkoa wa Dar es Salaam, akasema hivi, anawaomba vijana wote, anawaomba wanafunzi wote, tunapokuwa na utaratibu wa kuja aidha mashule, wa kwenda maeneo yoyote, tunajaribu kuwaheshimu wazazi wetu, lakini pia tujaribu kuwaheshimu walezi wetu. Unapanda daladala au chombo cha usafiri, mmechanganyika na wazazi, mmechanganyika na watu wazima, mnawapisha kukaa kwenye siti. Hiyo ndio salamu. Tunaelewana? Tunaelewana? Hiyo ndio salamu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa vijana wake nchini Tanzania.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.